Mwenzenu mimi nilikuwa kwenye mtihani mgumu. Nilikuwa kwenye mtihani ambao ikiwa nisipotumia utashi wangu binafsi, tena hapo na kuomba hekima za Mungu kabisa, ni dakika za mwanzo tu ningeliumia sana, nikijikuta nikiingia katika aibu ya dunia. Nilimtazama kakaangu akiwa analia. Ni kama nilimuonea huruma hivi, nikiamini kabisa kwamba laiti kama kakaangu angekuwa ni mzima wa macho, wala hata asingehangaika kunisumbua mimi. Angekuwa na mtu wake tu automatic. Nilijua kabisa kwamba mateso anayopitia kakaangu ni kwa sababu tu ameumbwa akiwa na upofu wa macho. Kilichokuwa kinanichanganya zaidi ni pale ambapo mamangu alipoanza kusema kwamba kakaangu ashawahi kupata matatizo, sio matatizo ya akili, sio nini. Eti kisa tu jinsi alivyombonda yule kaka siku ile. Sasa sijui ilikuwa ni sahihi au mama alikuwa ananizuga tu. Kwa sababu sikuona tena tabia zilizo mbovu sana za kaka, isipokuwa tu swala zima la yeye kuhitaji mahusiano. Niliona kabisa kwamba kakaangu ni kwamba yuko busy sana, anahitaji mtu wa kuwa karibu naye, na sikutaka kuamini kabisa kwamba kakaangu ana tatizo la akili. Muda bana ukasogea mpaka ikafika baadaye na hakuna mtu yeyote ambaye aliyekuja, kwa sababu rafiki yangu yule alishakataa. Lakini sasa mimi nilijaribu kumzuga tu kakaangu, kumdanganya. Tukakaa baadaye kakaangu Kida akawa ananiuliza. Akaniambia, kwa hiyo mdogo wangu huyo mtu mbona haji? Nikamwambia kaka atakuja. Muda ukaenda ikafika sasa, unajua bwana, uongo una mwisho. Ukweli hauna mwisho. Ukweli unadumu daima, lakini uongo huo una mwisho. Sasa muda ukaenda na bado nikawa sina namna ya kumwambia, nitamdanganya nini tena? Ikabidi nimwambie atakuwa basi amebanwa na shughuli zake, ndio maana ameshindwa kuja. Akaniambia, nilikuwa najua tu kabisa kwamba unanidanganya, ndio maana nakuhitaji wewe, lakini kwa sababu hunihitaji unaamua kunidanganya. Kakaangu akaanza kulia tena. Muda huo sasa ulikuwa ni muda ambapo watu hapo wengine wameenda kulala usiku, mimi ndo nimejipeleka kule kwake. Akaniambia pale, nikamwambia hapana, mimi nitahakikisha kwamba kesho anakuja. Kakaangu pale pale akanishika kwa nguvu, akaniambia, sihitaji uniambie habari ya mtu mwingine, nahitaji unisaidie wewe. Nilijitahidi kutoka pale kwenye mikono yake, lakini kakaangu alikuwa ni mtu wa mazoezi, mtu imara kweli. Nilishindwa kutoka. Sasa niliangalia kwamba ni kitu gani hapa naweza nikafanyaje hapa ili mradi kakaangu aweze kunielewa. Niliona jinsi ambavyo mishipa ya uso ilivyokuwa imemtoka, mwili wake jinsi ambavyo ulivyokuwa unazidi kulipandisha joto, homa ya mwili ilikuwa inazidi. Niligundua kabisa kwamba kakaangu anamaanisha anachokisema. Hali niliyoikuta pale, kama ingekuwa kwamba na mimi sio kwamba sijaanza hizo mambo, kama ningekuwa na mimi ningekuwa nimeanza. Kiukweli niseme tu kakaangu nisingemletea shida. Kakaangu Kida angepata alichokuwa anakihitaji. Kwa sababu kwanza nilikuwa nimeingiwa na huruma kubwa, lakini pia hata mimi nilikuwa nimepata ule uhitaji sana baada ya yeye kunionyesha kwamba anahitaji sana. Lakini sasa nilikuwa niko kwenye wakati mgumu kwa sababu nilikuwa sijawahi kuthubutu kufanya hivi hayo mambo. Haraka sana pale nilibaki nikiwa nawaza hapa ni kwamba niweze kumwambia jambo gani, kwa sababu tayari alishanishika kwa nguvu.
Amenitupa pale kwenye uwanja na amenikandamiza. Anahitaji kazi. Anachohitaji ni kitu kimoja tu. Sasa nifanyeje hapa? Nikamwambia kaka, nikaanza kulia, nikamwambia kaka mimi naumwa. Sasa nikaanza kusema kakaangu hapa naweza nikamwambia habari ya mzunguko asielewe. Au akaelewa lakini akapuuza. Sasa hapa inabidi nimwambie naumwa hayo mazingira kabisa, mimi nina vidonda. Na vinauma hatari. Nikamdanganya pale, nikamwambia kaka, kama unanipenda mdogo wako, usije ukaniumiza na vidonda nilianguka nikiwa nacheza. Ah, ulikuwa unacheza wapi wewe? Nikamwambia muda tulikuwa tunacheza kule uwanjani tukiwa shuleni, niliumia. Mbona hujaniambia? Hapana, niliona nisikwambie, lakini ndio maana unaona sasa mambo yangu jinsi yalivyo, naomba unisamehe. Kama unanipenda, naomba usifanye hivyo. Niliona kakangu akinywea. Nikasema yes, hapa nimemudu. Alivyolegeza tu mikono, nilishuka nilikimbia, nikatoka nikaenda chumbani kwangu nikafunga mlango. Kanyamaza kimya, mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda spidi sana, nikiogopa kwamba kaka alikuwa anahitaji kunichezea ile michezo. Basi nikapumzika zangu ndani. Nilikuwa namuonea huruma sana kaka nikiwa kule ndani. Alikuja mpaka pale kwenye mlango wangu na kuanza kusukuma, lakini nilikuwa nimeufunga. Alikaa muda mrefu akijitahidi kugonga hivyo hivyo. Nilikuwa nawaza jinsi ambavyo kwanza anamtesa. Hana macho lakini chumba changu anakijua. Alafu amekuja pale muda mrefu kama dakika 15 hivi yuko pale tu. Niliingiwa na huruma nikasema hivi, lakini kwanza kwa nini rafiki yangu alikataa kumsaidia kakaangu? Kakaangu asingekuwa msumbufu hivi mpaka sasa hivi. Nilimuona rafiki yangu kama msaliti mkubwa sana kwa kukataa kumsaidia kakaangu, naye anazidi kuteseka. Kakaangu anachokijua ni kitu kimoja, anahitaji apate sehemu ya kupiga kazi. Wewe, kuna muda nikiwa pale ndani, akiwa pale mlangoni, nilitamani niende nimfungulie ili liwalo liwe. Lakini nilipokumbuka jinsi ambavyo na mimi nitapata mateso kwa mara ya kwanza kabisa, nikasema hapana. Nashukuru Mungu kakaangu akaondoka akaenda zake ndani. Sikulala kwa raha siku hiyo, furaha yangu ilikuwa imetoweka sana baada ya kukuta mtu ambaye ninayempenda sana, anayenipenda pia, hana furaha siku hiyo. Muda ulisogea na usingizi ukanichukua mpaka tukafika asubuhi. Kakaangu alikuwa amenuna siku hiyo asubuhi, mchana akanuna tu. Nikaenda school, nikaanza sasa, nilivyorudi nikaanza kubembeleza sasa. Nikawa nabembeleza sana rafiki yangu, lakini rafiki yangu aliniambia hawezi kuwa karibu na mtu ambaye hana macho. Neno lile lilikuwa linaniumiza, nikimwambia bana, acha kusema hivyo, Mungu ndo kamuumba. Swala la kwamba hana macho, kwanza usiseme hivyo, unamkosea. Macho yake anayo, sema amenyimwa uwezo tu wa kuona. Ikiwa Mwenyezi Mungu akiamua kumpa uwezo wa kuona, anaona. Nilipata kejeli sana kutoka kwa baadhi ya marafiki zangu ambao niliojaribu kuwagusia hilo swala. Mwingine akinipa maneno ambayo mimi niliamini ni matusi kabisa, akiniambia kwamba kama unahitaji si umchukue wewe, kama unataka si wewe ndo kamtafutie wale wanaouza kule. Mara nini? Nilirudi tena pale nyumbani nikamtazama kakaangu. Kakaangu kanuna hapo, hata nikimuongelesha hataki kunijibu. Siku tatu ziliisha, mimi na kakaangu kila nikimuongelesha hataki kuongea. Kiasi kwamba mpaka wazazi wangu walianza kushuku, akasema vipi, mmefanyana kitu gani? Mbona Kida alikuwa anakupenda na kukuheshimu sana? Kida kweli hataki kuongea nawe sasa hivi? Hata wazazi wangu kiukweli walishangaa.
Nilishindwa sasa, wanauliza vile sasa mimi niwajibuje? Hivi niwajibu kweli kwamba kakangu anahitaji kazi afu nimemnyima kazi? Ukizingatia kwamba tayari walikuwa tayari washatushuku kutokana na mienendo ambayo ilivyokuwa inaenda mpaka tukatenganishwa kulala sehemu tofauti tofauti. Ikiwa ningesema hivyo sijui ingekuwaje. Kwa mama angeweza akaichukulia fulani hivi akakataza na kadhalika. Lakini nilikuwa naogopa kwa upande wa dadi. Nilikuwa najua dadi atakuwa mkali. Na akiwa mkali vile mama anavyochukulia kwamba dadi hampendi mtoto yule kwa sababu sio wa kwake. Kungekuwa kwa moto, tusingekuwa na raha. Niliamua kukaa kimya, nisiseme chochote kitu. Nikamwambia tu mama labda kaka labda kuna kipindi tu anapitia. So unajua mama kwamba kakaangu naye ni mtu kama watu wengine, so kuna wakati anakuwa na stress zake na nini. Mama akaniambia no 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 no. Hapana. Kida na wewe hapana, hizo stress zinaanza leo. Na anaweza kuwa na stress za nini? Nikamwambia mama stress zinaweza kuwepo tu hata self, kutokana na mtu mwenyewe tu anaweza kafikiri vitu vyake vya kufikirika akajikuta ana stress na vitu hivi. Mamangu hakutaka kuniamini, lakini nilikuwa nimeishia hapo katika maelezo. Na hata alipojaribu kumuuliza kaka Kida, kaka Kida hakusema kitu chochote. Familia nzima ilikuwa ni mimi pamoja na kaka Kida peke yetu ndio tuliokuwa tunajua tatizo lililopo. Na naweza nikasema mimi ndio mtu pekee ambaye niliyekuwa ninajua kitu ambacho kilichokuwa kinamsibu, ambacho kilichokuwa kinampitia kaka muda ule. Niliendelea kumbembelezea marafiki zangu, lakini hawakukubali kabisa. Mpaka nikawaza au nimsaidie nini? Lakini kumsaidia kaka hapana. Na hapo sasa unajua hata ile michezo ya kawaida ambayo tulikuwa tumezoea mimi na kaka, I decided to quit them. Niliamua kuisitisha kabisa. Kwa sababu nilishaona kabisa kwamba kuna hatari kubwa ya kitu fulani cha aibu sana kutokea. Sikuwa tayari. Kaka alikuwa anaamini kwamba mimi ni binamu yake. Yaani alivyokuwa anaongea anasema kwamba wewe ni kama binamu tu, ni kama mtoto tu wa shangazi na kadhalika na kadhalika. Kwa mimi niliona kwamba naenda kupata aibu ya milele. Nilikataa, msikilizaji. Sasa mwezi uliofuata kakangu alianza kidato cha kwanza. Alikuwa amechelewa lakini ilibidi aanze. Alipata mfadhili mwingine ambaye aliyesema anamsomesha kabla ya huyo ndugu yake mama huyo mjomba ambaye aliyesema kwamba asubiriwe si mpaka muda gani. Alitokea mfadhili ambaye aliyesema kwamba anampeleka shule, na hivyo wazazi wetu wakamwomba pale kwamba wanaomba aweze kukaa shule, aweze kusoma day. Shule ile ilikuwa inaitwa Msimu Sekondari, ilikuwa ni ya watu ambao wana mahitaji maalum. Sasa kakangu kwa sababu ya upofu ndipo alipopelekwa pale. Akawa anaenda na kurudi pale pale. Usafiri kwa pale nyumbani ilikuwa hata sio shida. Alikuwa anapakia tu kwenye gari, anapelekwa mpaka shuleni, anarudishwa. Pale kipindi kile ndipo kipindi ambapo na mimi sasa wazazi wangu waliposema wananihamisha shule. Nilihamishwa shule, nikaa sasa nakaa shule ya boarding. Sirudi pale nyumbani. Kila wakati ambapo nilipokuwa niko shuleni nilikuwa nikiwaza sana kuhusiana na kaka yangu. Nilikuwa najua kwamba kaka yangu anapitia wakati mgumu. Nilipokuwa nikiwaona wakaka wengine wakiwa wako na watu wao, wamewashika mkono, they are working. I say, nilikuwa napata maumivu sana. Wanafanya kazi pamoja, wakati mwingine wanatembea pamoja, mtu na demu wake. I say, nilikuwa namkumbuka kaka yangu. Sasa kule shuleni mimi nilikuwa, watu wengi walikuwa wananibembeleza kwamba niweze kuingia nao katika mahusiano ya kimapenzi, lakini nilikuwa sitaki.
Sikutaka kujihusisha kabisa na masuala ya mahusiano ya mapenzi mimi kipindi nasoma. Nilikaa na nikawa nimefika sasa form 3. Unajua nyumbani hapo mimi naenda likizo, na kwenye likizo sitaki kukaa sana pale nyumbani. Nilikuwa namuogopa sana kakaangu kwa sababu niliogopa angeweza kunifanyia kile kitendo nikiwa mimi sijataka. Nilichokuwa najitahidi ni kubembeleza watu, na watu wote nilikuwa najaribu kuwabembeleza waweze kumsaidia kakangu, walikuwa hawataki. Nikiwa niko form 3, ulikuwa ni mwezi wa 3, likizo ya Pasaka ile. Nilirudi pale nyumbani. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Sikuzani. Sikuzani alikuwa ni jirani yetu pale, ndi tulikuwa tunasoma naye shule moja. Kwa tulikuwa tunaenda shule tukikaa bwenini, kipindi kikisha tunarudi nyumbani kama kawaida. Sasa akawa anakujaga pale nyumbani kutusalimia, na kaka yangu pale yupo, stories hapa na pale, safi. Bana we. Siku moja Sikuzani alikuja pale nyumbani, ni mimi nikiwa sipo. Sikuwepo pale. Hapakuwa na mtu nyumbani. Sikuzani akaja. Kaka akamwambia yuko huku, eti kwamba mimi niko chumbani kwake. Sikuzani akaja pale, akaita kaka Kida, akazuga, ingia bwana. Yaani alijaribu kuiga sauti yangu. Sikuzani si akaingia. Alipoingia, kumbe kaka alikuwa ashajificha nyuma ya mlango. Alipoingia akafunga mlango. Alafu akaanza kumlazimisha rafiki yangu Sikuzani kwamba hawezi kucheza mechi. Sikuzani aliogopa sana. Aliogopa sana. Akaanza kupiga kelele. Kakangu akajitahidi sana kumziba ili asipige kelele. Hakufanikiwa kwa sababu kwanza ni kwamba kakangu si mtu wa kupapasa. Kwa hiyo hata namna ya kumdhibiti mtu vizuri, mdomo nini, wakati anahangaika kuleta mikono mwenzake si anaona. Kelele zile ziliwaibua watu pale mtaani, baadhi wakaja pale nyumbani. Wakajitahidi sana kumtoa Sikuzani rafiki yangu katika mikono ya kakaangu. Ilikuja kwa gumzo pale. Ilikuwa ni gumzo. Wengine walimsema vibaya sana kakaangu, na wengine walimsema vizuri tu, wakisema kwamba inabidi asamehewe kwa sababu hana namna, hana mtu ambaye anayemsaidia na mwili wake unahitaji. Wengine walimlaumu mama wakisema mama anashindwaje kumpatia mtu, kumtafutia mtu kijana wake, ampatie mwanamke, hata kama anasoma apate sehemu ya kujipumzisha. Kila mtu alilaumu kwa sehemu yake. Aliyelaumu alilaumu, aliyesema samehewe amesamehewa. Nashukuru Mungu kakaangu hakuchukuliwa hatua zozote zile zaidi ya kusemwa sana na mama na kusemwa sana pamoja na baba. Watu wengine walikaushia, na Sikuzani aliamua kupotezea kwa sababu asingetaka swala lile liweze kusogea mbele. Ila hali tunapendana na yeye, angejua tu kwamba tungegombana, yani kama angempeleka kakangu labda polisi tungegombana. Sikuzani naye alinyamaza, lakini akawa anamuogopa kaka yangu kama kitu gani sijui. Yaani kama simba vile. Sasa kipindi kile watoto wa kike sasa ndio walikuwa wanaongea sana. Nani? Kakake Belinda. Wewe. Kweli kambaka? Mwenzako atakuwa amembaka, japokuwa wanasema kwamba sijui walimchomoa akiwa hajafanikiwa kumbaka, lakini mimi ninachojua kakake Belinda ni mbakaji. Kibaka yule mkubwa amembaka Sikuzani wa watu. Unajua maneno ya umbea ya watoto wa mtaani kitu hajakiona, lakini anakielezea utahisi kwamba alikuwepo wakati kinatendeka. Ah jamani. Kwa hiyo sasa hivi Sikuzani akiwa na Belinda ni mtu na wifi yake. Ehe, kwa hiyo majirani marafiki sasa hivi amekuwa mtu na wifi yake. Maneno hayo bwana. Nilibahatika kupita sehemu nikakuta wakiwa wanaongea. Niliumia sana, wadada walikuwa wanaongea.
Hao sasa sio wadada ambao tunasoma nao, wala ni wadada watu wakubwa wanasukana, watu wazima tu. Wakawa wanamsema kaka yangu. Walikuwa hawajui kama nishafika pale. Niliamua kuwaambia ukweli. Nikamwambia kama nyinyi mnaona kwamba anakosea, kwa nini msimpe nyinyi? Wakadua pale, wakatulia, wakaona aibu, walikuwa hawajui. Mdada mmoja akasema mimi niko tayari. Kwani vipi? Yeye sio mwanaume. Niko tayari. Andaeni hela. Andaa hela hapo uone. Andaa tu. Yule dada alikuwa amepasha bana, alikuwa amekunywa pombe kidogo. Akawa anaongea pale sana. Mimi nilichukulia kama ni utani fulani. Lakini kwa sehemu nyingine ile jambo liliniingia moyoni, nikasema okay, kumbe huyo tukimwandalia pesa anaweza kuja kumsave kakaangu. Kwa sababu sasa kakaangu ni ameshafikia wakati mgumu sasa. Nikasema sio nimtafutie mama hela au nimwambie mama tu aweze kufanya chochote kitu kakaangu aweze kupata mtu. Nilienda kwa mama yangu, nikamwambia mama, kuna mdada ambaye anasema yuko tayari kulala ndani pamoja na kaka Kida, lakini anataka pesa. Kwa nini usimpatie hiyo pesa alafu akalala na kaka Kida? Mama yangu alinitazama kwa jicho gumu sana. Akaniambia, hivi una akili sawa sawa? Belinda, una akili sawa sawa kweli? Nikamwambia mama ndio, ila kakangu anateseka. Akaniambia hebu nitolee upuzi hapa. Nikamwambia mama sio upuzi, toa hiyo pesa alafu huyo mdada mimi nimwambie aje aweze kupumzika na kakaangu. Kakaangu anateseka naye anahitaji. Mama akasema hapana, siwezi kumfundisha mwanangu mambo ya ajabu kama hayo. Ukifika wakati wa kuoa tutamtafutia mtu aoe, lakini sio sasa hivi. Tena ukiendelea kuniongelesha mambo yako tutagombana. Nikamwambia mama please. Kwa hiyo ndo tuseme kakaangu hapo akae mpaka kipindi hicho ndipo apate mtu wa kukaa naye akitaka kuoa. Mama akaniambia kwani si ndio utaratibu? Hata sisi hatukuanza mpaka pale tulipoona kwamba tunahitajika kuolewa. Nilimbembeleza mama yangu sana ili kakangu aweze kupata mtu wa kupumzika naye mwanamke, hata kama anasoma, lakini tumuondolee ile hali ambayo anayo ya kutaka kubaka watu. Niliona kabisa kwamba kakangu atabaka, alafu mwisho wa siku ataenda kuozea jela. Sasa kwa nini asichukuliwe mtu ambaye yuko mzima anaweza akatoa hiyo huduma kwa kakaangu na amani ikaendelea kuwepo? Kipindi changu cha kukaa pale kilikuwa hakitoshi kabisa mimi kufanikisha jambo lile, na hasa ukizingatia kwamba mama hataki. Ulifika wakati ambapo tulikuwa tunapaswa turudi shule. Akili yangu ilikuwa inawaza kama nikiondoka nitaondoka kwa hofu kubwa sana. Kila wakati nitakuwa nikiwaza kaka yangu isije akatokea akavamia mtu mwingine, hata walimu shuleni, isije ikatokea. Sasa nikasema hapa siwezi kuondoka, lazima niupate mwafaka kwamba kaka yangu sasa anaishije. Kaka yangu anaishije hata kama anaenda shule. Nilienda kwa baba moja kwa moja nikamwambia, please baba, naomba nikuombe kitu kimoja. Na mimi ninataka nikusikilize. Uniambie hicho kitu binti yangu. Baba, mimi nilikuwa na ombi langu moja.
Baba, mimi nilikuwa naomba mumtafutie kaka Kida mwanamke ambaye atakaa naye hata kama anasoma. Msikilizaji, niliposema vile babangu akanitazama tena kwa umakini mkubwa sana, mtu kama mtu ambaye ana shauku ya kutaka kujua kwamba ninachoongea namaanisha na naelewa kwamba naongea na nani, au naongea tu kwa sababu nimefanikiwa kufungua mdomo. Babangu alipoongeza umakini nikabaki nikiwa nimemwangalia. Akaniambia, Belinda, unasemaje? Nikamwambia ndio baba. Nahitaji mtu mumtafutie kakaangu mwanamke ambaye atakaa naye pale, hata kama anakuja na kuondoka, lakini kakaangu anahitaji na yeye awe huru kama mwanaume ambaye ni mtu mzima amekamilika. Nilipita njia njia ile, lakini babangu alinielewa. Japokuwa nilipita kona kona sana katika kumueleza kwa nini kunahitajika mwanamke wa kukaa na kaka. Na hata kama hawakai na yeye, lakini wao wanapumzika naye kwa muda fulani, alafu anaondoka. Babangu akaniambia, kwa hiyo unamuonea huruma sana kaka yako? Nikamwambia ndio. Hata ile tukio la juzi ni kwa sababu hana mke. Kama angekuwa na mke hata asingefanya ile tukio kumfanyia rafiki yangu siku. Baba akasema akimaliza kusoma tutampatia mwanamke. Tutampatia mwanamke na watakaa naye. Lakini kwa wakati huu mwache amalize kusoma kwanza. Kwani wewe una mume? Baba alinitazama akiwa amenikodolea macho. Nikamwambia baba hapana. Lakini mimi ni mdogo. Wewe ni mdogo? Nikamwambia ndio. Mimi ni mdogo, kakaangu ni mkubwa, anahitaji apate mwenzake ili hata hizo tabia za kung'ang'ania kuwashika rafiki zangu akina Sikuzani ikome. Baba akasema tu, wewe nenda shule, nitafanyia kazi wazo lako. Pale sasa nilifurahi. Nilijua kabisa kwamba ninatoka ninaenda shuleni nikiwa nimemwacha kakangu kwenye mikono salama. Sikujua kwamba hilo swala litakuwa ni lini, saa ngapi ambapo baba atamfanyia utaratibu kaka yangu naye kupata. Lakini niliamini kwa sababu baba ameongea, basi litafanywa kazi. Nilitoka pale na kurudi shuleni form 3 ile. Sasa ulipofika mwezi wa 6 tena, kuna likizo pale kama kawaida. Nilirudi pale nikakuta kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel Mricha. Sitomsahau mwalimu wangu yule. Sababu alikuwa anafundisha shule ambayo nilipoanzia form 1 before mimi kuhamishwa. Alikuwa mwalimu fulani hivi mweupe, mwili mdogo mdogo, mweupe, mzuri hatari. Nikakuta kwamba amejenga mazoea na pale nyumbani sana. Akiulizwa kwa nini anasema anapenda amsaidie tu sana kaka yangu. Sasa yule mwalimu naye bahati ni kwamba alikuwa amesomea pia, yeye walimu wake alikuwa amesomea pia kwenye habari ya watu wenye nini tunasema wenye mahitaji maalum. Alikuwa amesoma kwenye chuo kimoja kiko mkoani Tanga alipokuwa amesomaga kule. Sasa akawa anakuja pale nyumbani kumsaidia kaka mida ya jioni ile. Anamfundisha vitu mbalimbali, anamfundisha. Akawa ananiambia nampenda sana kaka yako. Nikamwambia unampenda kaka? Akaniambia ya, nampenda sana. Ni msikivu, anaelewa, alafu ana utulivu mkubwa sana.
Nikamwambia, kumbe unampenda hivyo kama mwanafunzi. Okay. Akaniambia ndio, nampenda sana kama mwanafunzi, lakini itoshe kusema nampenda. Nikasema Mwalimu Emanuela anamaanisha nini? Hakutaka kuniambia anachomaanisha. Lakini kila mtu aliona ukaribu wa Mwalimu Emanuela pamoja na kaka yangu. Nilifikiria sana kuhusu kaka yangu. Isije ikatokea siku moja akaanza kumvamia mwalimu pale. Ilibidi nimwambie mwalimu kwamba ikitokea akakuvamia, akasema hapana, hawezi kuwa na hizo tabia. Na hata kipindi hiki ambacho haendi shule sababu si ilikuwa likizo, nitakuwa naendelea kumsaidia mapema hata kabla ya mida jioni, na hawezi kufanya chochote kitu. Nikamwambia basi, lakini akijaribu kufanya chochote tusamehe kaka yetu, usimpeleke mahali popote kwa sababu kaka yetu ni mgonjwa. Akacheka pale, akawa ananiambia ni mgonjwa? Mbona hana ugonjwa wote? Nikamwambia matatizo yake ya macho labda ndo anampelekea aamue sasa kufanya matendo mengine ambayo sio sahihi. Yule mwalimu akakubali. Urafiki ule niliuona na niliupenda sana. Hata yale mazoea mazito sana ambayo tuliokuwa tuko mimi pamoja na kaka nilikuwa nimeyapunguza, na mara nyingi alikuwa akikaa na mimi tukipiga story kidogo, ananiambia amemisi Mwalimu Emanuela. Mwalimu Emanuela bana alikuwa yeye anasoma, alikuwa anasomea masters kipindi hicho. Kwa alikuwa ni mwalimu pale lakini anasomea masters, sijui ndo alikuwa kipindi chake cha mwisho, research yake ya mwisho, kitu kama hicho. Basi akawa anakujaga pale nyumbani kama kawaida. Anaenda anamfundisha kaka Kida, mambo yanaenda vizuri. Mimi nilienda shule tena mpaka pale nikamaliza form 4. Kila niliporudi nyumbani niliona mahusiano ya karibu sana kati ya Mwalimu Emanuela pamoja na kakaangu. Urafiki wao ulikuwa ni mwingi sana. Mama yangu akaanza kuniambia kwamba natamani sana Mwalimu Emanuela angeolewa na kakako. Nilicheka nikamwambia mama, sasa hiyo ndo haiwezekani. Ni jambo zuri lakini sasa haiwezekani. Akaniambia kwa nini isiwezekane? Nikamwambia Mwalimu Emanuela sidhani kama anaweza kumkubali kakaangu. Sidhani kabisa kwamba atamkubali kakaangu, sidhani. Akasema atamkubali. Mbona wanapendana sana? Wanapendana. Kwa hiyo naamini atamkubali. Nikamwambia mama, kwa hiyo unataka ukamwambie? Akaniambia nataka nikutume wewe ukaongee naye. Nikamwambia we, yaani nitume kuongea na mwalimu wangu mimi, mtu ambaye alinifundisha, afu niende kuongea naye kuhusu kakaangu, namwambiaje? Akaniambia uoga wako tu, lakini basi mimi nitaenda mwenyewe. Nikamwambia mama sawa, bora uende mwenyewe. Lakini naona kama unakwenda kumdhalilisha tu kakaangu. Kwa sababu Mwalimu Emanuela hawezi akakubali. Hawezi akakubali kabisa. Basi bana, ile ikapita na mama yangu kiukweli hakwenda kabisa. Lakini ukaribu wa Mwalimu Emanuela na pale nyumbani pamoja na kakaangu uliendelea kama kawaida. Siku moja nikamuuliza mama, vipi, umemwambia? Akaniambia hapana. Sasa kipindi hicho namuuliza Mwalimu Emanuela ndipo ambapo alipokuwa anaenda sasa kwenye mambo yake ya shule. Sasa sijui ni kukabidhi ripoti au ni kurudi nini, sijui, lakini nakumbuka ni mambo yake yanayohusiana na huko anaposoma. Kipindi hicho mimi nimemaliza zangu form 4, niko zangu mtaani. Mwalimu yule akaondoka. Akawa amekaa sasa kipindi kirefu, mwezi wa pili, miezi mitatu hayupo pale nyumbani kabisa. Sababu alikuwa anakaa jirani na sisi. Nilimuona kakangu Kida jinsi ambavyo alivyokuwa anapata shida. Kila wakati alikuwa anauliza kuhusu mwalimu Emanuela. Kila kifanya vile. Siku moja kakaangu niliamini bana kweli kumbe kwamba amekuwa mtu mzima. Wakati baba na mama wako pale akaanza kuwauliza, hivi mna mpango gani nyinyi na maisha yangu? Mama akawa kwanza kujibu, akamwambia maisha gani? Akasema mimi ninahitaji nipate mke. Mna mpango gani na maisha yangu ya mahusiano? Baba na mama walitazamana huku akistaajabu maneno aliyoongea kaka. Lakini mama ilibidi aongee tena, akamwambia ukimaliza shule lazima upate mke wako. Sasa hivi hapana, haiwezekani. Akasema inawezekana, naombeni chance. Nipatieni mtu na mimi niweze kufurahi. Nioe, nikae naye. Akaambiwa maliza kwanza shule. Ukimaliza shule tunakupatia. Akasema hapana, nataka sasa hivi. Baba, nahitaji unipatie mke niweze kuoa. Baba yangu alitafakari sana kwanza. Akamtazama mama yangu, akarudisha jicho kwa kaka yangu. Akatazama, akawaza sana. Mwisho akasema, sina mawazo mengine, lakini mimi ninachokuambia ni kwamba ukimaliza tu shule basi mke wako utampata. Kakaangu alinyamaza, sio kwa sababu aliridhika, lakini kwa sababu aliona hakuna majibu mengine ya kueleweka. Alikaa kimya, akatulia. Mpaka mwalimu Emanuela akarudi. Furaha yake ikaanza kurudi upya. Mwalimu Emanuela alikuwa anajitahidi kumweka kakaangu vizuri sana. Kakaangu akafika naye form 4 akafanya mtihani wake. Alipomaliza tu, mwalimu Emanuela siku moja alikuja pale nyumbani. Akaongea na wazazi akiwa amekaa na kaka, muda huo alikuwa hayupo. Akawaambia, jamani, nimekuja hapa kuwaambia nyinyi kama wazazi wa Kida kwamba lilikuwa ni tamanio langu kubwa sana ili mimi niweze kukaa katika mahusiano ya kimapenzi mimi pamoja na Kida, bila kujali hali halisi alionayo, lakini mimi ninatamani aweze kunioa, niweze kuishi naye, awe mume wangu. Kwanza baba na mama walitazamana, wakarudisha macho kumtazama tena mwalimu Emanuela. Wakamwambia, unasemaje? Ndiyo, ninahitaji niweze kuolewa na Kida kwa sababu ndio mwanaume ambaye ninayemwamini sana. Wewe hivi uko serious na unachokiongea? Aliongea mama yangu akiwa anamtazama kwa makini sana mwalimu Emanuela. Mama, mimi niko serious. Kama kuna mtu anaweza kawaza habari ya kwamba mimi naweza nisiwe serious, anakosea. Mimi niko serious. Unamaanisha kwamba uolewe na Kida kijana wetu? Ndio.
Kila wakati moyo wangu unanituma upande wake. Umetafakari vya kutosha mwalimu, au umekurupuka mwalimu? Baba, mimi sijakurupuka, naongea ninachokijua. Siwezi nikaongea kitu ambacho sikijui. Sikwenda mimi kusoma jamani mpaka ni sasa hivi nina masters yangu, alafu nije niongee vitu sivijui? Hapana. Lakini pia itoshe kusema kwamba naombeni mniruhusu niweze kuona naye. Okay. Yeye mwenyewe umemwambia? Bado sijamwambia. Lakini naamini sana kwamba nitakapomwambia atafurahi sana na kushangilia. Kumbe unaongea na sisi na bado hujaongea naye? Yeah, ndio. Lakini namwamini sana Kida. Naamini kwamba nikiongea naye atalichukulia vizuri tu. Ndio maana nimeona nianze kuongea na nyinyi. Sawa, wewe kaongea na yeye. Ikiwa mtakubaliana na ni kweli una hiyo nia, sisi hatuna pingamizi. Hatuna pingamizi kabisa. Nashukuru sana kama nyinyi mmeridhia kabisa kwamba Kida aweze kuwa mume wangu. Kwangu mimi naiona kama zawadi kubwa sana niliyoipata kutoka kwenu. Ninaamini kwamba mmenizalia mwanaume aliye bora, mwanaume ambaye hawezi akawa na tamaa, mwanaume ambaye atajali kunipatia huduma mimi peke yangu. Isitoshe pia Kida ana utu. Kwa mimi niwashukuru sana wazazi wangu kwa kunikubalia ombi langu. Sawa, lakini mwalimu, yasije yakaja ya kutokea usumbufu hapa na pale. Kumbuka yule ni mwanaume. Hata kama unamuona na hali yake, lakini hatakubali manyanyaso ya aina yoyote. Sio mpole kama ambavyo labda unamuona. Yule kweli macho ndo yana matatizo, lakini ni mambo mengine yote ni mazima, ni mkali. Hahitaji kudharauliwa Kida. Sijui kama ulishamsoma ukajua kwamba utaweza kuishi naye au la. Mama, mimi namfahamu Kida kwa kipindi ambapo nilipokaa naye wakati namfundisha nafahamu. Kwa hiyo hilo halina shida mamangu. Haya. Sawa. Kaongee naye. Sawa. Msikilizaji, Mwalimu Emanuela aliomba kwamba akaweze kuongea pamoja na kakangu kidogo nyumbani kwake. Walitoka pale wakaenda mpaka nyumbani kwake. Na hatimaye aliporudi sasa. Jamani, nilikuwa nasikiaga tu kipofu kaona mwezi. Nilikuwa sielewi maana yake.
Bana, kaka Kida aliporudi bana, alikuja kuniringia sana chumbani. Akawa ananihadisia kila kitu kilichotokea kule. Kumbe walikuwa wamekutana bana, yeye pamoja na Mwalimu Emanuela, na Mwalimu Emanuela kumbe bana amempa. Sasa usiniulize kwamba amempa kitu gani. Amempa hicho kitu ambacho alichokuwa anakihitaji siku zote. Akawa ananielezea tena, anaongea kwa sauti. Oh, ikaingia. Niliona raha, sijui nini. Anaongea, ananihadithia mpaka mimi mwenyewe natamani. Mwalimu Emanuela ni kama alikuwa amelogewa sasa. Alikuwa habanduki pale nyumbani na kila muda alikuwa anahitaji kuwa karibu na kaka Kida tu. Ni dhahiri alichokipewa alikipenda sana. Na mimi naamini alipewa kitu kilichopiwa sana, kwa sababu kakaangu bado alikuwa hajaanza mambo mengi zaidi sana jinsi ambavyo alivyokuwa anahitaji kwangu. Akawa ananieleza kwa furaha, na Mwalimu Emanuela akawa anakuja pale nyumbani. Lakini siku moja kaka Kida akaniambia, nahitaji nikuoe wewe. Nikamwambia, kaka, wewe si una mpenzi wako ambaye ni mwalimu? Mwalimu Ima akasema, yule ni mpenzi wangu tu ndio, lakini mimi siko tayari kumuoa, nahitaji nikuoe wewe. Nikamwambia, we, hilo jambo haliwezekani kaka. Ulikuwa unahitaji upate mtu. Sasa hivi ni umepata mtu tena mwalimu, unataka mimi tena ili nini? Kwani kabisa tunaenda kutia aibu. Akaniambia, sasa nitaonaje na wakati sina macho? Nikamwambia, yani hufikiri kama itakuja kuwa aibu? Akaniambia, haya ni mambo ya watu wanaofikiri, lakini mimi nahitaji nikuoe wewe. Nikamwambia, wewe Mwalimu Emanuela si ana ndo unamuoa wewe? Hapana. Alitaka tu, lakini mimi siko tayari kumuoa. Nahitaji nikuoe wewe. Msikilizaji, unajua hayo nayo yalikuwa ni makubwa. Mwalimu Emanuela anajitoa kila kitu. Anamjali kaka Kida, lakini kaka Kida anasema hataki kumuoa yeye. Sasa siku moja Mwalimu Emanuela alikuwepo pale nyumbani. Baba yupo, mama yupo, nipo. Akaeleza kwamba anahitaji sasa waweze kufunga ndoa. Kaka Kida akaongea pale pale akasema, mimi sihitaji kumuoa Mwalimu Emanuela. Wazazi walishangaa sana. Hata Mwalimu Emanuela alishangaa kwa sababu hakutegemea. Hakutegemea kabisa kwamba kakaangu Kida angeweza kumkataa mbele za wazazi. Akaulizwa, unataka umuoe nani? Akasema, mimi ninahitaji nimuoe Belinda. Mwenzenu msikilizaji, unajua niliogopa hadi niliinamisha kichwa chini huku nikiwa natetemeka. Baba akamtazama akamuuliza, unasemaje? Kaka akasema, ndio, mimi nataka nimuoe Belinda. Sihitaji kuoa mtu mwingine, nahitaji nimuoe Belinda tu. Akaambia, hivi unaelewa maana ya kuoa kweli wewe? Akawa anasema nahitaji kumuoa Belinda na sio mtu mwingine. Wewe Kida, kwa hiyo huhitaji kunioa mimi? Hapana, sihitaji kukuoa wewe, nahitaji nimuoe Belinda. Mamangu alishangaa na yeye pia. Akaambia, hiyo haiwezekani. Wewe mke wako ni mwalimu, Huyu ndo mchumba wako Mwalimu Emanuela. Belinda ni dada yako, huwezi kulala naye, huwezi kumuoa. Basi mimi sitaki kumuoa basi, lakini nitakaa naye chumbani kwangu, aliongea kaka Kida. Mama akamwambia hata hilo haliwezekani. Baba akamwambia ukiendelea na maneno yako ya huyo nitakuchapa makofi hapa hapa sasa hivi. Kaka Kida akamwambia, he baba, unanichapa makofi kwa sababu nampenda mdogo wangu? Akaambiwa huyu ni mdogo wako wa damu, hamwezi kufanya mambo ya kipumbavu hapa. Muoane, nitakukandika makofi tena. Baba alikuwa mkali. Mwalimu Emanuela nilimkuta akitoa machozi, anajifuta tu. Anaona ni aibu kubwa sana ambayo tulianza kumbembeleza pale, huku tukimweleza pia kaka Kida ili aweze kumkubalia. Lakini kaka Kida alikataa katu katu. Katu katu alikataa. Tulikaa mpaka miezi 5 imeisha. Kila siku Mwalimu Emanuela anakuja kubembeleza pale. Lakini bado kakangu alikuwa anakataa. Siku tu ambayo ana shida na kitumbua basi ndo ambapo alikuwa anakubali, anaenda kule anakula kitumbua anarudi. Lakini masuala ya kumwambia olewe, aoe kule, amuoe, anasema hataki. Mwalimu Emanuela alibembeleza sana. Siku moja akiwa pale nyumbani akaongea akasema, mama, baba, mimi naona imani yangu inaanza kupungua. Imani yangu inazidi kupungua sana kwa kasi. Kwa sababu Kida anasema kwamba hataki niweze kumuoa. Kwa hiyo anazidi kupoteza imani kwamba huenda akabadilika na kunipenda tena. Kwa hiyo mimi naona nisitishe uchumba. Mamangu akasema, we, hapana mwalimu, mimi naamini mkitulia mtaelewana. Mama ikabidi sasa mamangu aanze sasa kumwambia mwalimu Emanuela kwamba atambembeleza kaka, ataongea na yataisha, kwa sababu hawajagombana, kaka atakubali. Mwalimu Emanuela akasema sawa, mimi naenda kupumzika kama wiki kadhaa hivi, mtanipa jibu ili niweze kufanya maamuzi yangu mengine. Mama akamuuliza, ina maana mwalimu Emanuela, upendo wako kwa kijana wangu umeisha? Hapana, haujaisha, lakini naona hanipendi. Yaani unasema kwamba hakupendi kwa sababu amesema anamtaka mdogo wake? Yeah, na mtu anayekwambia mbele za watu maanake anakuwa hapendi. Na sijajua kwamba mliwaleaje, kwa sababu si kawaida kaka kumhitaji dada yake wa tumbo moja. Basi mama akamuelezea hali halisi jinsi ambavyo undugu wangu mimi na kaka yangu ule ulivyo. Akamueleza kwamba tumeshare mama lakini sio baba, lakini kaka yangu hataki kabisa kuelewa. Mwalimu Emanuela akasema, basi mimi niombe kitu kimoja mama, naomba uweze kuongea sana na Kida. Akikubali nitafurahi sana kwa sababu namwamini, nampenda, namuhitaji karibu na mimi. Naamini kwamba ndio mwanaume niliyeumbiwa, lakini kama ikishindikana basi, ikishindikana basi mtaniambia.
Mamangu akamwambia basi sawa, ngoja utafanya hivyo. Mama alianza kuongea sana na kaka yangu Kida. Akambembeleza sana kwamba aweze kumuoa Mwalimu Emanuela kwa sababu haiwezekani akanioa mimi. Kaka Kida alikataa sana. Lakini baada ya wiki 3 za kubembelezwa sana, huku nikimweleza ukweli kwamba aweze akanioa, ilibidi akubali. Mwalimu Emanuela alipoelezwa kwamba kaka amekubali, alifurahi sana. Alifurahi sana, akasema kwamba yuko tayari kulipia chochote tu ili mradi aweze kuolewa na kaka yangu. Watu walianza kushangaa baada ya kusikia tetesi hizo. Wanafunzi wote ambao tulikuwa tumesomaga nao kipindi hicho, wengine walikuwa wamemaliza. Mitaa mzima ilishangaa sana kusikia kwamba Mwalimu Emanuela anataka akaolewe na kipofu kaka yangu. Wanawake wote wale wote waliokuwa wanasema kwamba kaka yangu ni kipofu, sijui nini, hawezi kupata mwanamke, wakaanza kushangaa. Kulikuwa na maoni mseto, wengine wakimshangaa sana Mwalimu Emanuela, wengine wakisema kwamba amechagua fungu lililo jema kwa sababu mwanaume kipofu ni mwanaume ambaye hatakuwa na tamaa, atakuwa ni wa kwake mwenyewe. Sasa naweza nikasema kwamba ni watu tu walishindwa kufikiri vizuri, kwa sababu just hebu fikiri, kipofu kama alikuja kuwa na hisia kwa mara ya kwanza mpaka akaoa, anashindwaje kuwa na tamaa na mwanamke mwingine? Labda tamaa za macho ndo anaweza akakosa, lakini sasa tamaa za kukutana na mwanamke mwingine hizo atakuwa nazo, kwa sababu mbona alikuwa na tamaa za kukutana na huyo mmoja. Wengi walijiamini kwamba kipofu atakuwa ni wa mwanamke mmoja tu. Ndivyo walivyokuwa wanaamini. Wengine waliona kama Mwalimu Emanuela amejishusha sana. Lakini wale waliothubutu kufika kwa Mwalimu Emanuela, Mwalimu Emanuela aliwaambia kwamba nimechagua mwanaume ambaye naamini kwamba hawezi kuwa na mambo mengi. Zaidi sana atakuwa anawekeza katika kunipenda mimi. Dada mmoja alimuuliza Mwalimu Emanuela, akamwambia, kwani wewe kilichokupelekea kufanya maamuzi yale ni nini? Mwalimu Emanuela akamwambia ni hicho hicho tu, upendo. Mimi nilikuwa na mwanaume wangu ambaye hajakuwa hajanioa lakini ni mchumba. Tulikubaliana kwamba angenioa kipindi ndo namaliza form 4. Tukawa tumekubaliana, na tulipomaliza form 6 akaniambia kwamba inabidi tufunge ndoa tukiingia chuoni. Lakini tulipofika chuoni akatafuta mwanamke mwingine akamuoa na akafunga ndoa tukiwa tuko pale pale chuoni. Kitendo kile kiliniumiza sana. Nikaamua kwamba siwezi kuingia katika mahusiano ya mapenzi mpaka pale ambapo nilipokuja kumuona Kida. Ndipo nilipojisikia kwamba mimi sasa nahitaji kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi, na niliona huyu ndio mwanaume sahihi wa kuingia naye katika mahusiano ya mapenzi, aweze akawa na mambo mengi akanitenda kama ambavyo nilivyotendwa na mwanaume niliyemwamini sana. Mwalimu Emanuela toka kipindi hicho hakuwahi kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi, msikilizaji. Eti mpaka pale alipomuona kakaangu. Bwana, mambo yalikuwa ni fire bwana. Stories zikaenda huko na kule, kelele nyingi, watu kwa kupuuza, kudharau, kufanya nini. Lakini haikuzuia upendo kati ya Mwalimu Emanuela na kakaangu. Ilifika siku na kakaangu pamoja na Mwalimu Emanuela walifunga ndoa. Kila mtu alishangaa kumuona kipofu ameopoa mwanamke mzuri sana. Wanaume wengi sana ambao waliokuwa wanamtongoza Mwalimu Emanuela walimshangaa. Wengi waliokuwa na mali zao, magari, kazi zao nzuri za kueleweka.
Walijaribu kumtongoza lakini akawa amekataa, na hatimaye akaolewa na kakaangu. Wengine walisema kwamba Mwalimu Emanuela ana laana, ndio maana akaolewa na mtu mwenye laana, kwa sababu waliamini kabisa kwamba kuwa kipofu ni laana. Wengi sana waliamini kwamba ni laana pia, kwa sababu hahitaji kupata, yani amepata mtu ambaye hawezi kusogea kwa namna yoyote katika maendeleo. Pamoja na maneno yote hayo, Mwalimu Emanuela alisimama vizuri na kuendelea kukaa na kakaangu. Mwalimu Emanuela alikuwa na upendo wa dhati sana kwa kakaangu ambao niliokuwa nauona kabisa. Kila kitu alikuwa anajitahidi kumfundisha. Unajua kile kitendo kilimfanya mpaka kakaangu akawa na uwezo wa kutoka nyumbani akiwa mwenyewe mpaka dukani, japokuwa hana macho, yani macho yake hayaoni, lakini alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Na hata shuleni kakaangu alikuwa vizuri, mambo yalikaa vizuri, nashukuru Mungu. Kakaangu alikuja akapata kazi, mambo yakawa yamemwendea vizuri. They are still living, wanaendelea kuishi pamoja na dada yangu na eti dada yangu na mwalimu wangu yule Manuela. Na Mungu amewasaidia, amepata mtoto na siku zinaenda. Ile ndio iliyokuwa ni pona pona yangu mimi ya kufanya mambo yale pamoja na kakangu aliyekuwa ananiona kama mimi ni binamu yake. Lakini nashukuru Mungu niliponea chupu chupu. Nashukuru Mungu niliponea chupu chupu. Ilikuwa imebaki hivi. Sasa nikawa najiuliza hivi, kumbe vipofu nao wanaona na wanahisi na wanatamani kupata mtu wa karibu. Imenifanya sasa niwe namuuliza kakaangu kwamba kwa hiyo wewe ili kujua mwanamke ni mzuri au sivyo unafanyaje? Kaka Kida ananiambia kwamba huwa ni hisia zinakuja. Kwa sababu nakumbuka alikuwa akijaga mtu pale kipindi naenda kuwasalimia pale kwao, nilikuwa naona kabisa kaka baadaye ananiambia huyu mwanamke mzuri sana. Nauliza kaka, sasa unajuaje kwamba ni mzuri au sio mzuri? Anasema kuna hisia fulani zinakuja, yani unazisikia, yani si nikwambieje, lakini mpaka namuona mtu kama ambavyo unavyomuona wewe. Lakini nazisikia hisia fulani hivi ananiambia wewe ni mzuri, wewe sio mzuri. Nikamwambia wewe unasikiliza sauti au nini? Akasema vyote tu. Yaani mchanganyiko wa vitu vyote vya mwanamke. Yaani labda nikimshika mkono, nikisikia anavyoongea, anavyotembea tu, ninavyosikia mikitano, yaani hivyo hivyo tu nakuja kugundua kwamba huyo mwanamke ni mzuri. Nikamwambia haya sawa bwana. Nilipata wakati mgumu of course, mpaka leo mimi sielewi huwa wanaelewaje, lakini anasema ni hisia zinawatuma. Sasa akija mtu pale unakuta anamsifia ni mzuri na mwingine anakuambia huyo wa kawaida. Na hakosei. Sasa hivi kila nikimwangalia kaka nawaza tu kwamba do, kakangu ndo alikuwa anataka nipige kazi pumba. Lakini hayo yote ameshapita, nashukuru Mungu sasa hivi yuko na familia yake. Maisha yanamwendea safi. Amepata kazi, yuko na mtu mwenye kazi. Maisha yanaenda vizuri. Bwana, vipofu wanaona bwana. Vipofu wanaweza wasione vitu vingine bwana, lakini inapokuja swala la kuona kipochi cha manyoya, vipofu huwa wana macho. Vipofu wana macho. Lakini just mimi nimefurahi sana kuona upendo wa Mwalimu Emanuela ambao aliufanya kwa kakaangu. Mungu awabariki sana. Wanawake wengi walimkataa kakaangu. Kaishi maisha ya shida sana kama mnavyojua hisia zinavyoumiza. Lakini nashukuru Mungu kwamba kakaangu alipata mtetezi. Kama isingekuwa ni anaimba kwaya, basi angeimba gospel nzuri sana. Mtetezi wangu yua, mtetezi. Sema yeye kwake asingekuwa sasa mtetezi, asingekuwa ni Bwana Yesu. Yeye kwake sasa mtetezi kwa wakati ule, aise, ni Emanuela. Mwalimu wetu yule alionyesha upendo mkubwa sana kwa kaka yangu.
Najua unataka uniulize sana kuhusu maisha yangu. Mi bado bikira. Mi bado mzima, sijaanza mambo ya ajabu. Sitaki. Sitaki kabisa, na ni ndoto yangu. Ni ndoto yangu kukaa hivi hivi na usichana wangu siku zote za maisha yangu. Mi sihitaji. Sihitaji kabisa. Sihitaji kujiingiza kwenye hayo mambo. Najua kuna mtu atafikiri kwamba mimi nakuwa sister. No, I don't want to be sijui nani nani huko, mimi sitaki. Sitaki kuwa sister wa Kikatoliki. Sitaki kuwa mtawa. Lakini nahitaji tu niishi hivi hivi. Najua utajiuliza kwamba zikija nafanyaje. Bana mimi vingine sikujibu, lakini nimekwambia sasa hivi nina mtu mzima, lakini bado mimi sitaki hizo mambo na naishi kama kawaida. Ndo kama hivyo. Ni upendo wa dhati sana alionyesha. Upendo, tafsiri halisi ya upendo kama Mwalimu Emmanuel alivyofanya. The real definition of love. Upendo wa dhati unaotoka moyoni. Haumpendi mtu kwa sababu ya jambo fulani lingine la nje la kuonekana, kipato, umaarufu na kadhalika. No. Unampenda mtu kwa sababu yes, una namna una feel moyoni mwako, ashakuwa mwanadamu una feel. Yeah, kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, naomba nifike mwisho nisije nikaongea tena kuhusu mambo yangu mimi. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Bye bye.